Hii ni safari ya imani, tunaita mapambano ya imani. Tumeamua kumfuata Kristo, na tukisema tumeamua kumfuata Kristo, tumeamua kufuata maisha mema au matendo mema.
Naam. Naam.
Tutaishi maisha ambayo hayatakuwa na makando kando hata kidogo, kulingana na kwamba tumeamua kujitoa, kubadilishana maisha yetu na Mungu.
Amen. Naam. Naam.
Yale maisha ya dhambi hatuyataki tena, tunataka sasa tuishi maisha mema.
Naam.
Amen.
Adui, ukianza kuishi mfumo kama huu, kutaka kuishi maisha mema, basi ndio hii unaitwa jamii haramu.
Ni kweli.
Naam.
Wewe ukituona hivi unaweza ukatuona kweli jamii haramu hivi.
Hapana bwana, hapana.
Yaani kama jamii haramu ziko hivi, basi bora tusajili jamii haramu.
Haramu.
Ndio.
Ukiona kuna mtu anahubiri hapo, ni mzee wa kanisa, alikuwa malaya, mama mchungaji anatembea nini?
Ndio.
Mzee wa kanisa anatembea na mchungaji, anatembea na mama mchungaji na mtoto wake wa mchungaji, ila bado ni mzee wa kanisa, alafu wamesajiliwa.
Kanisa lilotoka mzee wa kanisa anatembea, mzee wa kanisa anatembea na mchungaji na mtoto wa mchungaji. Nakula kuku na mayai.
Sasa kama kusajiliwa kutakuwa na tabia kama hizo, basi afadhali tukaendelea na fellowship yetu, tukamcha Bwana na matendo yetu yakawa sawa.
Kweli.
Kubadilika kwa hivi tulivyobadilika, hatuna kusema watu wa Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Ndio.
Neno moja moja ili tuwai tukimbie.
Kwa ufupi tunamshukuru Mungu sana. Ndio maana ukiona hapa tumevaa hivi Free Mbarikiwa, alafu mgongoni uko hivi, na hatujaandika tu kwa sababu tumeagizwa na mtu, yaani tumemaanisha hivi, Mbarikiwa awe huru kwa sababu hana kosa. Alitafuta kusajili, nyewe wenyewe mkamkatalia, alafu baada ya kumkatalia mkamkamata wenyewe mkampa kesi na kumfunga. Kwa hiyo tulivyoandika hapa kwamba Free Mbarikiwa hana kosa, Mbarikiwa aachiliwe kwa sababu hana kosa. Nyewe wenyewe mlikataa kumsajili, nyewe wenyewe mkampa kesi na kumhukumu kikatili namna hiyo. Mimi ninatosha.
Mimi nguo yangu hii imeandikwa mfungwa wa Kristo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Mfungwa wa Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yetu yote tumeamua kuchagua kuwa wafungwa wa Kristo.
Ni sahihi sana.
Ukisoma na hapa mgongoni, kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Ndio. Kufa ni faida.
Kufa ni faida.
Ndio.
Na wewe hivyo hivyo
Naam, naam.
Kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
eh? Ay. Wewe mtumishi, lako hapo linasemaje? Free Mbarikiwa.
Mimi hapa linasema kwamba ni free Mbarikiwa. Yaani kwa mimi, yani mpaka hapa nilipofika, yani sitajutia maisha yangu yote ambayo nimewahi ambayo nimeishi kulingana na injili ya Mbarikiwa.
Kabisa kabisa.
Yaani wala sijutii, yani hata kama nikiishi hapa, yani sijutii chochote.
Na mimi niendelee tu kuisisa na serikali.
Ni hayo tu.
Lugha yangu ni ile ile kwamba mambo ambayo wanaendelea kuyafanya na walioanza kuyafanya kwetu, watambue kwamba wanazidi kuichafua nchi kwa mikono yao wenyewe.
Ni sahihi.
Na nukuu maneno aliyosema Rais Samia kwamba tunaliua taifa, tunafanya dhambi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tunaliangamiza hili taifa. Yaani alinukuu maneno fulani kuhusu masuala fulani fulani. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi sana serikali kwamba kupambana na watu wa design kama hii, hatuna bunduki, hatuna mabomu, lakini haki na maisha
Ndio.
Maisha mema tu.
yetu yanaweza kaendelea kufanya mambo ya ajabu sana kwenye hili taifa, na mtaanza kusema taifa linachafuka kwa sababu ninyi mnapindua kwamba hawa wanaichafua nchi, kumbe ni nyinyi ndio mnachafua nchi kwa kututenda ila, kwa sababu
Yeah. Yeah.
Ndio.
ukiangalia namba tulizokuwepo hapa, huyu alishakaa ndani siku saba.
Ndio, ndio.
Siku saba.
Sahihi sana.
Mimi naongea nimeshakaa ndani siku saba. Yuko producer na simu yangu haiko mpaka leo.
Na simu. Na simu. Amebeba.
Simu zao haziko mpaka leo.
Ndio, ya
Ni za kwangu
Simu ya mama
kwangu, ya mama na ya baba.
mbili.
ana kesi sasa karibu sijui 3 4.
Za kwangu mbili. Mimi simu zangu mbili zote.
Bado producer yuko ndani na yeye alikaa ndani.
Ndio.
Sasa unajaribu kuangalia maisha kama hayo, watu ambao tuna historia nzuri, wengine tumeshafanya kazi mpaka kwenye jeshi la polisi pia kwa muda wa kujitolea mzuri, na tulikuwa tuna sifa njema. Hata ukienda kuuliza marapisi ambao tulikuwa nao wakati wa kutusimamia kwenye zahanati zile, tuna sifa njema sana. Leo unapotuweka ndani mnazidi kuchafua nchi.
Sana.
Kwa hiyo shughulikeni mapema sana kumtoa mchungaji Mbarikiwa.
Kabisa.
Ndio.
Hiyo ndo rai yangu kwa Rais Samia, Dr. Tulia, Waziri Mkuu na wote mnaohusika. Rai yangu kwenu ni hiyo, mtaichafua nchi kwa mikono yenu wenyewe, sio kwa mabomu, ni kwa mapigo ambayo Mungu ataendelea kuyapiga.
Ndio. Amen.
Ile vita ya Pakistani Israeli, mnaweza mkaendelea kusema jamani tuwaombee, lakini msijue ninyi wenyewe mmeshika bunduki kuipiga Tanzania.
Kweli kabisa.
Mungu awabariki sana.
Ndio, ndio, ndio.
Amen, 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 amen.
Hii tunasema kwamba sio Sawa.
Sio sawa.
Kukamatwa Mbarikiwa sio sawa.
Sio sawa.
Mbarikiwa sio jambazi.
Sio jambazi.
Mbarikiwa sio muuaji.
Sio muuaji.
Kwa sababu ya usajili tu.
Naam.
Kama Danieli alivyotafutiwa sababu ya kumshtaki, wakaikuta kwa Mungu wake.
Naam.
Basi leo hii Mbarikiwa wameikuta sababu kwa Mungu wake. Kujaribu kutafuta hiki tumsingizie nini nini, lakini haijafanikiwa. Leo hii sababu kwa Mungu wake, alafu tumshitaki. Mimi niseme kwamba busara ni muhimu kuliko kitu chochote.
Naam.
Sisi ni watu tunahitaji busara ziamue kwamba hawa watu sio haramu, ni watu halali, wako katika jamii, wanahitaji kuwa huru kufanya chochote wanachotakiwa kufanya.
Amen. Kilicho chema.
Asante.
Ndio.